Wito kwa serikali kufanikisha mpango wa usambazaji wa sodo kwa wasichana wa shule, jambo ambalo litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna msichana anakosa kuhudhuria masomo yake wakati wa hedhi. Wakizungumza katika mji wa Maragua, kaunti ya Murang'a, wakati wa uhamasishaji wa usafi wa hedhi, washikadau hao wakiongozwa na shirika la akina mama katika sekta ya maji wamelalamika kutokana na gharama ya juu ya sodo ikiwa ni changamoto kubwa inayowakabili wasichana. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Katika hafla iliyoandaliwa na kampuni ya maji ya Muwasco mjini Maragua kwa lengo la uhamasishaji wa usafi wa hedhi kwa wasichana, wito ulitolewa kwa serikali kuweka mikakati thabiti ya kuhakikisha usambazaji wa sodo umeafikishwa kwa wasichana wa shule.
To remove the myth that menstruation is shame, is a taboo, we want to demystify that, and we are doing it through talking to school children, especially the young girls and the young boys.
Waliohudhuria wakisema hili litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna msichana atakayekosa kwenda shuleni wakati wa hedhi.
Kuna wasichana wengi sana huwa wanakosa kwenda mashule sababu ya kukosa sanitary pads, na vile ambavyo tumeonyeshwa, ni vizuri msichana akakuwa na hiyo sanitary pads kila wakati. Kwa hivyo ningeomba serikali ikaweze ku supply pads kwa mashule zetu.
Maafisa wa kampuni za maji waliahidi kuendelea kuhamasisha wasichana kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi wa hedhi na kukabiliana na changamoto zinazohusiana na hedhi.
As they grow up, they will be understanding what happens to the changes that women have, especially because of the mood changes.
And as professionals in the WASH sector, water and sanitation, we must take care of the interests of the women so that we all drive the economy together. And as a male champion, I'm a good listener of women.
Aidha, walilalamikia gharama ya juu ya sodo kama mojawapo ya changamoto zinazowakabili wasichana wa shule na hivyo kusababisha wengi kutumia njia mbadala zisizozingatia usafi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo.